Watu wengi wamekuwa na uoga katika mahusiano yao ya kimapenzi kwa hofu ya kuchekwa na kupata aibu katika jamii kwa kutokuwa na uwezo wa kuwatosheleza wenzi wao, au niseme kupungukiwa na uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Mimi naweza kukushauri kuwa bado usikate tamaa, kwani heshima yako yaweza kurudi kwa kutumia tu mchanganyiko wa kitunguu swaumu na asali na bado ukawa fiti kabisa. Basi twende pamoja ili niweze kukupa ushauri huu utakaokusaidia. Lakini kabla ya kukupa ushauri huu, usisahau kusubscribe au kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakachokuwa nakiweka kiwe kinakufikia kwa wakati. Lakini pia unaweza kulike na kusema chochote, nikimaanisha kucomment. Wote twafahamu kuwa kitunguu swaumu ni kiungo kizuri sana katika chakula chetu cha kila siku, na tunafahamu umuhimu wake katika hilo. Lakini kumbe kitunguu swaumu pia kina faida kubwa sana katika mwili wa mwanaume. Ifahamike kuwa kwa maelfu ya miaka kitunguu swaumu kimekuwa kikitumiwa na watu wengi ulimwenguni na faida zake ni nyingi katika miili ya binadamu. Sasa tuzungumzie faida ya mchanganyiko wa asali mbichi na kitunguu swaumu katika mwili wa mwanaume. Kitunguu swaumu ni kizuri na kinaweza kukusaidia sana katika kukutana kimapenzi na mwenzi wako. Cha msingi usiwe mvivu ukitumia. Kitunguu swaumu hupambana na magonjwa ya moyo, pia hupunguza presha ya damu iliyopanda, lakini pia kuifanya damu yako iwe salama kabisa. Kitunguu swaumu kimekuwa kikitumiwa sana katika kusaidia vitu vingi katika miili ya wanadamu, kwa sababu kitunguu swaumu huongeza na kusaidia sana mzunguko wa damu mwilini, hivyo kuongeza hata uwezo wa tendo la ndoa kuwa murwa kabisa. Kitunguu swaumu kina madini ya allicin ambayo hutumika kama antioxidant na husaidia kuua sumu mwilini na kuongeza matumizi mazuri ya ini. Allicin iliyomo ndani ya kitunguu swaumu, ndani yake kuna kinga za bakteria na baadhi ya virus. Inasemekana kuwa watu wanaopenda kutumia sana vitunguu swaumu ni nadra sana kuumwa au kupata magonjwa ya hapa na pale. Mfano, kama ukipata homa ndogo alafu ukatafuna au kumeza tembe chache za kitunguu swaumu husaidia kabisa. Lakini pia kitunguu swaumu husaidia sana kuondoa au kupunguza uchafu au mafuta yaliyojazana katika mirija ya damu, hivyo kufanya damu kupenya vizuri katika mirija ya uume na kufanya ututumuke mara moja pale tu unapofikiria swala la tendo la ndoa. Kwa wale wanaume ambao mara nyingi hushindwa kuwafikisha wenzi wao kunako kwa uume kushindwa kufanya kazi vizuri, ni kwamba mirija yao inakuwa imeziba, hivyo kufanya damu kutopenya vizuri na kututumua uume, na kama ikipenya basi hupenya kwa uchache sana na kufanya uume kututumuka kwa ulegevu. Lakini asali pia ina madini yanayoongeza ukomavu wa estrogen na kuongeza uwezo wa tendo kwa kemikali za nitric oxide ambazo humiminika ndani ya damu. Pia asali imejaa vitamin B nyingi sana. Ina madini ya flavonoids na antioxidant ambayo hupunguza riski za kupata kansa, lakini pia hupambana na magonjwa ya moyo. Asali husaidia kwa mtu mwenye kifua au kukohoa, na ifahamike kuwa asali imekuwa ni chakula chenye faida kubwa sana katika mwili, hasa wakati wa kujamiiana. Huongeza msukumo wa uzalishaji wa hisia za kimapenzi kwa mwanaume, lakini pia kwa mwanamke asali huongeza matumizi ya estrogen mwilini. Asali huongeza stamina katika kujamiiana, yani hukufanya uchelewe kufika kileleni kama ulikuwa na tatizo la kuwahi, na watu wengi hupenda kutumia asali pamoja na maziwa kwa faida za mwili zaidi. Kwa hiyo matumizi ya kitunguu swaumu na asali mbichi ni muhimu sana katika kuongeza uwezo wa tendo la ndoa kama utavitumia kwa pamoja asubuhi na jioni. Jinsi ya kutumia: chukua tembe mbili au tatu za kitunguu swaumu kizuri, zikatekate kwa vipande vidogo vidogo sana, na baada ya hapo viache kwa dakika 3 au 5 zikiwa wazi. Kisha chukua kijiko kimoja cha chakula kimoja tu cha asali yako mbichi, vuruga vuruga mpaka mchanganyiko ukolee vizuri. Kisha chota mchanganyiko huo kwa kijiko na ule. Unaweza kumeza moja kwa moja au ukatafuna, lakini unashauriwa umeze moja kwa moja, kwani unaweza usihimili harufu ya kitunguu swaumu wakati wa kukitafuna. Tumia mchanganyiko huo asubuhi baada tu ya kuamka, lakini pia tumia jioni kabla ya chakula. Ukiutumia mchanganyiko huo mfululizo ndani ya siku kadhaa, kwanza utaanza kuhisi kama mwili wako unatoa harufu ya kiume. Lakini pia utasikia mwili unakuwa na nguvu kama za farasi dume, yani dume. Nadhani unaelewa namaanisha nini hapo ninaposema farasi dume. Lakini pamoja na kuongeza uwezo wako katika tendo la uwanja wa 6 kwa 6, matumizi ya mchanganyiko huu pia hufanya mwili wako kujengeka vizuri sana, na waweza kujikuta unakuwa na mwili kama wa superhero fulani hivi kama tu utautumia mchanganyiko huu kwa ufasaha zaidi.
Katika yote haya unatakiwa kutumia asali mbichi ambayo haijaharibika au asali yoyote ambayo haijakwenda kiwandani, namaanisha asali mbichi kabisa. Lakini pia kitunguu ambacho ni fresh kabisa, ambacho hakijaonyesha dalili zozote za kuoza au kuharibika. Basi nadhani mpaka hapo utakuwa umenipata vizuri. Usisahau kusubscribe channel hii ili kupata mengi zaidi ya kuweza kukusaidia.